Kinacho trend sasa hivi ni kuhusu connection ya Diamond lakini pia na P Diddy, kwa sababu tayari watu wamesha exist na tayari wamesha reveal ile connection kati ya Burna Boy pamoja pia na P Diddy, na ndio maana pia kumekuwa na sound ambayo imekuwa ikitrend kuanzia kwenye mtandao wa TikTok lakini pia na mitandao mingine, ila sasa hivi msako upo kwenye connection ya Diamond na P Diddy, yani video ambayo kwa sasa hivi Mange Kimambi endapo kama ataiposti katika application yake na akaipata kwa uhakika zaidi kwa kile kilichofanywa ama kilichofanyika kwa kuweza kufuatilia zile CCTV kamera na kuweza kupata footage ya kuweza kumsaidia aweze kupata ule uhalisia na ukweli unaomhusu msanii wetu, lakini pia taifa letu ambalo limekuwa likiendelea kupambana kwenye game ya mziki na kuweza kutuwakilisha vyema kabisa. Kila mmoja anatamani kuweza kujua na anataka kujua hali ya Diamond ikoje, kwa sababu mpaka sasa hivi tumeweza kuona yupo kimya na amejaa na masononeko makubwa sana. Yani sio Diamond tuliyemzoea. Pindi kinapotokea swala ama sekeseke lolote, basi amekuwa akilizungumzia na amekuwa akiongea kwa kujiachia, lakini kwa hivi karibuni hatujaona interview yake yoyote wala hatujaona chochote kile, aidha ni kwenye Insta story ama kwenye Facebook story. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa akijiuliza na amekuwa akijaji kwa upande wake na akiona isije ikawa ni kweli. Ndio maana Diamond kwa sasa hivi kwake imekuwa ni aibu na anaona pia haina haja hata kulizungumzia, kwa sababu kama ni ukweli watu washaujua na watu tayari wameshajua ni nini cha kufanya na ni nini pia ambacho kinazidi kuendelea. Ila cha msingi tusimalize sana maneno, short and clear, tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboy Media.